Taarifa hapa kuhusiana na ule mkutano kati ya tume ya uchaguzi na vyama vikuu vya kisiasa, hapa tukizungumzia NASA na Jubilee, sasa utaendelea hapo kesho mwendo wa saa 4 asubuhi. Japo mkutano huo ulistahili kufanyika hii leo, hakuna mengi ambayo yaliyojadiliwa wala kuafikiwa baada ya wawakilishi wa NASA kuzua maswali kuhusu mswada wa kubadilisha sheria za uchaguzi uliowasilishwa na wabunge wa Jubilee bungeni. Mkutano huo ulilenga kujadili mwafaka kuhusu maandalizi ya marejeleo ya kura ya urais.
Mkutano huu ulistahili kuanza mapema Jumatano. Hapana chochote kilichofanyika baada ya kikao cha faraghani cha saa 1 hivi kukubaliana kwamba uahirishwe hadi baadaye jioni ili kutoa fursa kwa IEBC iratibu ajenda.
We now agreed on the agenda for this particular meeting. However, one of the parties, that's the NASA party, raised an issue as to a bill which is in Parliament, which may be affecting the electoral laws.
Japo vikao vilirejelewa tena mwendo wa saa 9 jioni, bado misimamo mikali iliendelea kushamiri, huku wananasa wakiongozwa na James Orengo, Paul Mwangi na Norman Magaya wakielezea kutoridhika kwao na hatua ya Jubilee kuwasilisha bungeni mswada wenye lengo la kubadilisha sheria za uchaguzi.
This meeting has agreed that we look at that bill among other issues, and we cannot proceed today because none of us has a copy of the bill. So this meeting will be adjourned to tomorrow at 10 in the morning, where the contents of that bill will form part of the discussions which we shall be having.
Muungano wa NASA umekuwa ukishinikiza kwamba ni lazima matakwa yao yazingatiwe kabla ya kuridhia kushiriki marejeleo ya kura za urais mnamo Oktoba 26. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Wafula Chebukati amesema hoja zao zitazingatiwa. Ingawa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Wafula Chebukati ameelezea matumaini ya kuwepo mwafaka, huenda pande zote zikahitajika kulegeza misimamo ili kutafuta makubaliano ya haraka. Shadrack Miti, KTN Leo.